Hii ni habari nzito, lakini naweza kusema ni habari kubwa na njema sana kwa Harmonize, kwa sababu leo kwa mara ya kwanza ameweza kumtambulisha mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Zulekha mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7. Sasa ameandika ujumbe mrefu sana kwenye akaunti yake ya Instagram, ikiwa tu kwanza ni kueleza kwa nini pengine alikuwa anamficha siku zote bila kumweka wazi na kwa nini pengine ameamua kumweka wazi katika kipindi hiki. Sasa ameweka hizo picha ambazo unazitazama hapo zinazomuonesha akiwa na huyo mtoto wake, kama unavyomuona, of course ni kakubwa, mwaka 1 na miezi 7, kashaanza kutembea. Ameandika, ukweli humuweka mtu yoyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zoo. Nianze kwa kusema I'm sorry my princess for not ever being proud of you for 1 year and 7 months. Nisamee pia kwa kutokuwa na time ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafika pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Nisamehe mwanangu kwa kutopata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu, ukapata hata joto la baba yako. Nisamehe kwa kukufanya ujisikie mpweke au kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Nisamehe kwa kutokukupa huu maarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutofurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni kwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasi uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe, kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo ya muda mwingi. Moja, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mbili, kitanda hakizai haramu. Tatu, anayenipenda kwa dhati na imani atakubaliana na hali hii halisi. Sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world. Na kuomba msamaha hadharani na nakuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima. Nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe Zulekha. Nilishasema privately na anasema tena hadharani, I'm sorry to you my wife Sarah, na imani utalipokea kibinadamu. Amen. Sasa huu ni ujumbe mzito sana ambao Harmonize anaushare hapa. Kwanza akimtambulisha huyu mtoto wake ambaye anamuita Zulekha, ambaye amemficha kwa muda wa mwaka 1 na miezi 7. Can you imagine?
Yeah.
So leo amekuja kuweka wazi kwa nini pengine alimficha muda wote huo, lakini pia kwa nini ameamua kumtambulisha katika kipindi hiki.
Muda mrefu sana. Yeah.
Naweza kusema hizi ni habari ambazo zimewa surprise ama kuwashtua watu wengi, kwa sababu pengine watu walikuwa hawafahamu wala kutarajia, kwa sababu sometimes inakuwepo giza afu unakuwa kuna romance. Of course kuna kipindi zilikuwepo hizo, ila zilikuja kupotea hivi, hazikuwa nzito sana.
Yeah, kuna wakati fulani hivi. Yeah, ni kweli na utaelewa kwamba kwa Harmonize ilikuwa ikimuumiza kwa muda mrefu sana. Unajua, kwa asilimia kubwa watu wengi wanapitia sana hizi hali kwamba unakuwa na mtoto wako labda sehemu, lakini unaamua kufanya siri labda kwa sababu fulani. Lakini ukiangalia ujumbe wa Harmonize utaelewa kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea yeye kuwa mbali na binti yake, mama yake, yani mahusiano ambayo pengine yapo kwa mama yake yule mtoto, anahofia kwenda kuvunja mahusiano ambayo yapo, kwa hiyo ndoa yani.
Ndoa yani.
Kwa hiyo yeye kwa kuhofia hilo kwamba atavunja mahusiano ya watu wengine, akaamua kulifanya kimya na kuheshimu pengine mahusiano yale.
Siri.
Kwa hiyo kwa upande wake kama baba anatamani angekuwa na mwanae, umeona, karibu kama hivyo anavyosema, hata usiku mmoja wawe wote walale kitandani na mtoto wake, ilikuwa anakosa nafasi hiyo. Kwa hiyo utaelewa kabisa ni hali ambayo kwa muda ilikuwa inamuumiza, na mimi nasema ni kitu kizuri pia, kwa sababu unajua kufanya siri hii muda mrefu inakuwa pia sio nzuri, kwa sababu mtoto anakuwa kila siku aone ukaribu wako na angependa kuona ile malezi ya baba kwa kila siku. So kwa Harmonize kuweka sawa hili imekuwa ni afadhali. Na kama unakumbuka pia mfano mwingine ni kuhusu Mbosso na marehemu Martha. Wale baadaye ilifahamika kwamba Mbosso amezaa na Martha baada ya Martha kufariki. Na ile ilikuwa ni ngumu pia kwa upande wengine, hasa wa ndugu wa mke kumtambua Mbosso. Kwa hiyo mimi naona kuna haja pia Ya kuweka wazi hivi vitu ili kufahamu kwamba mtu fulani ana mtoto na mtu fulani inakuwa ni nzuri pia hata kwa upande wa baba hata mama.
Can you imagine, imekuwa siri kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7, yani miaka miwili kasoro tu, na hakuna mtu yote pengine ambaye alifahamu hili.
Ni muda mrefu sana.
Unajua sijui amewezaje kuweza kutunza siri hii, kwa sababu kikawaida kwa Harmonize alivyokuwa maarufu ingekuwa hata hizo tetesi zingekuwepo. Of course kama nilivyodokeza, kuna zile ambazo zilitokea kipindi kile. Kuna dada moja ilitokea Instagram huko ikasemekana tu ni page, lakini kidogo ilikuwa haina mashiko ama haieleweki kama ni kweli ama vipi, au sio? So mwaka mmoja na miezi 7 ameweza kuitunza siri hii.
Muda mrefu sana.
Man, it's really crazy, lakini ni kitu ambacho kinafurahisha kuona kwamba ameamua yeye mwenyewe leo kuweka wazi, na nadhani amefanya wakati sahihi sana, kwa sababu mwaka mmoja na miezi 7 tayari mtoto ashaanza kuwa mkubwa, anatembea.
Ni kweli?
Sasa akija kufika miaka miwili, mitatu, minne, alafu anacheza na watoto wenzake, anaona wenzake wana baba zao na nini.
Yeah.
Yeye akaenda kwa mama akimuuliza baba yuko wapi, mama akamuonesha baba yako ni huyu hapa, msanii maarufu, ila kama hajitambulishi, unajua
Lakini sie. Asema sasa yule alikuwa anakuwa kwa baba wa kambo. Kwa hiyo angekuwa anamuona yule wa kambo, sema ana mahusiano yapo.
Kwani ameolewa huyu mama mwanamke?
Ehe.
Yaani mahusiano yake Harmonize. Yeah, alikuwa hataki kuharibu mahusiano yake na Sarah.
Ah, okay, yeah. Yeah.
Yeah. So angekuwa pengine mtoto anajiuliza baba yuko wapi, imagine, alafu anakuja kufahamu maybe kama Harmonize angeendelea kuweka kimya, mtoto anakuja kupata utambuzi, anakuja kuelewa kwamba baba yake ni mtu maarufu na alimkaushia, yani alikuwa hataki kabisa ajitambulishe ama afahamike kwa yeye ni baba yake. Imagine, ingekuwa ni kitu kibaya sana. Nimeona watu wengi of course wanampongeza Harmonize kwa maamuzi haya ambayo ni magumu sana, ukizingatia kwamba yupo kwenye ndoa. Nafahamu pengine inawezekana kwa hiki ambacho amekiandika hapa chini, anasema alishamuomba Sarah msamaha private. Kwa hiyo inawezekana walishazungumza sana huko, mpaka leo ameamua kutoka nayo hadharani huko, basi washaweka mambo sawa huko kwenye ndoa yake, kwa sababu kikubwa hapa ambacho kingine alikuwa anajaribu kukiokoa ni ndoa yake isije ikafanyaje ikaingiliwa ama ikaathirika. Unajua tena kwa sababu wana muda gani na Sarah sasa hivi? Wamefunga ndoa I think ilikuwa mwaka juzi mwaka jana. Hawana miaka mingi by the way.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema kama ni mtoto ametokea kipindi ambapo tayari yupo kwenye mahusiano na nani? Na Sarah.
So usikute pia ni sababu ambayo inazungumzwa na watu, pengine Harmonize na Sarah wako sawa, ikiwa ni sababu hii kwa kile ambacho amekiposti Sarah jana kupitia Insta story.
Lakini hapa kwa of course alichokiposti niliongea hata wakati nafanya story nikasema inawezekana ni mistari tu, pengine kaipenda kaandika, haimuhusu yeye.
Yani nasema kwamba je, inawezekana pia ikawa haya mambo ambayo yanazungumzwa pengine hakuna maelewano kati ya Sarah na Harmonize chini chini, pengine pia hili ikawa ni moja kati ya sababu.
Sifahamu, lakini kilichokuwa kinaendelea mtandaoni ni swala la masuala ya mahusiano, kwamba Harmonize na mtu mwingine, vitu vingine kama hivyo. Of course naye alizungumza kipindi kile yuko Mtwara kwenye Ushamba Live, akamtaja Kajala kwamba watu wanavumisha hizo na vitu vingine. Lakini hapa chini kama umemuelewa vizuri alichokiandika, amesema sorry to you my wife Sarah, nina imani utalipokea kibinadamu. So manake by the way alianzia hapa, anasema nilishasema privately na anasema tena hadharani, I'm sorry to you my wife. So ina maana walishazungumza huko, Sarah alikuwa analifahamu ile,
So pengine labda walizungumza, lakini Sarah akulipokea vizuri kwamba sawa, Labda kaeka ili kuweka ili kumsisitiza bwana nisamee, nishakosea.
asingeweka hadharani Harmonize leo, kalazimisha. I don't think so.
Inawezekana, usikatae. Inawezekana kabisa. Kwa sababu unajua wanawake kila mtu ana mapokeo yake. Kuna mwingine anaweza akajua Chris umezaa labda na mtu mwingine akakusamea kirahisi bana, fresh yaishe. Lakini ikawa labda Sarah ndio amepokea, lakini bado kama kuna kinyongo. Na naona amesema nimeomba private, lakini pia naomba hadharani. Naamini utafanyaje? Utanisamee. So usikute labda ameamua kulileta huku.
I don't know. Lakini kwa ninachokiona ni kwamba sidhani kama Harmonize naye alikuwa anamficha Sarah kama ambavyo anavyoficha watu huku nje. Pengine alishamwambia before huko nyuma sana, unaona. So leo labda amekuja kulisema hili wakati muda ushaenda sana. Kwa ninachokielewa kibinadamu, kama kweli mwanaume umegundua makosa yako na unajua kwamba upo kwenye ndoa na umefanya makosa kama haya, kuzaa nje ya ndoa, unanipata vizuri, at least pengine ungeweza kumwambia mkeo mapema, unaelewa. So I don't know, inawezekana unachokisema ni kweli ama kisio kweli vile vile.
Yeah.
Anyway, una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.